Nichukue nafasi hii kuwashukuru wakurugenzi wote wa management na watumishi wote wa BRELA kwa kufanya maandalizi na kuhakikisha maadhimisho haya ya siku ya miliki ubunifu yanafanyika siku ya leo. Nipende pia kuwashukuru sana wawakilishi wa taasisi mbalimbali za umma na binafsi walioweza kushiriki katika kuadhimisha siku hii muhimu. Wabunifu na wajasiriamali wote mlioweza kushiriki niwakaribishe na kuwapongeza sana. Tambueni kwamba BRELA ipo kwa ajili ya kuwahudumia na kuhakikisha mnasajili na kulinda kazi zenu za ubunifu ili muweze kunufaika na muda na rasilimali mnazowekeza katika bunifu zenu. Mabibi na mabwana, kama mnavyofahamu, Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA ni taasisi iliyoanzishwa chini ya sheria ya wakala za serikali namba 30 ya mwaka 1997 na kuzinduliwa rasmi tarehe 3 Desemba 1999 chini ya Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. BRELA imerahisisha utoaji wa huduma zake kwa kuhakikisha huduma zote zinatolewa kwa njia ya mtandao. Hivyo wafanyabiashara na wabunifu wanaweza kuzipata huduma za BRELA popote pale walipo. Hatua hii imewapunguzia wadau muda na gharama za kufuata huduma katika ofisi za BRELA, hivyo mazingira ya ufanyaji biashara nchini kuwa wezeshi. Mabibi na mabwana, pamoja na kuhakikisha inaweka mazingira rafiki ya ufanyaji biashara nchini, BRELA inashirikiana kwa karibu sana na taasisi na wadau mbalimbali wa masuala ya miliki ubunifu hapa nchini. Taasisi hizi ni pamoja na COSOTA, FCC, COSTECH, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, taasisi za elimu ya juu na utafiti pamoja na taasisi zinazosimamia miliki ubunifu kwa upande wa Zanzibar. BRELA pia inashirikiana kwa karibu na taasisi za kikanda na kimataifa zinazosimamia miliki ubunifu. Taasisi hizi ni Shirika la Umiliki Ubunifu Duniani WIPO na Shirika la Miliki Ubunifu la Kanda ya Afrika ARIPO. Ushirikiano huu umewezesha kuongeza na kukuza ujuzi katika usimamizi na utekelezaji wa masuala ya umiliki ubunifu nchini. Moja ya matokeo chanya katika ushirikiano na mashirikiano haya ni kuanzisha kwa programu zinazolenga kuwasimamia na kuwaendeleza wabunifu wanaochipukia pamoja na wajasiriamali ikiwemo wanawake, ili waweze kutumia miliki ubunifu katika kukuza biashara zao. Wajasiriamali hawa wanapatiwa mafunzo ya namna ya kukuza biashara kwa kutumia IP, lakini pia kuwashauri na kufuatilia maendeleo yao, mentorship. Tunaamini kufanya hivyo kutawezesha wajasiriamali na wabunifu hawa wasikate tamaa na wakue zaidi katika shughuli za ubunifu na biashara. Mabibi na mabwana, Siku ya Miliki Ubunifu Duniani huadhimishwa tarehe 26 mwezi wa 4 kila mwaka. Siku hii ilianzishwa na Shirika la Miliki Ubunifu Duniani, World Intellectual Property Organization, mwaka 2000. Dhumuni la kuanzishwa kwa siku hii ilikuwa ni kuwajengea watu ufahamu juu ya masuala mbalimbali ya miliki ubunifu, hususan hataza, haki miliki pamoja na alama za biashara au huduma. Kupitia siku hii, watu hujifunza zaidi juu ya sheria zinazoongoza masuala ya miliki ubunifu pamoja na matokeo ya miliki ubunifu katika maisha ya kila siku. Maadhimisho ya siku hii huambatana na dhima, kauli mbiu ambayo hutekelezwa na nchi zote wanachama wa Shirika la Miliki Ubunifu Duniani WIPO. Katika mwaka huu wa 2023, 2023, dhima itakayoambatana na siku hii ni Women and IP Accelerating Innovation and Creativity. Dhima hii inalenga kuinua wanawake wajasiriamali na wabunifu katika nyanja mbalimbali pamoja na kutambua mchango wao katika masuala ya miliki ubunifu katika maisha ya kila siku. Kimsingi, kwa upande wa Tanzania, wanawake wajasiriamali wana mchango mkubwa katika kuchangia pato la taifa. Hivyo dhima hii itakuwa chachu kwa wanawake wabunifu na wajasiriamali katika matumizi ya miliki ubunifu katika shughuli zao hasa za biashara. Kwa hapa nchini, Siku ya Miliki Ubunifu Duniani inaadhimishwa leo tarehe 28 Aprili 2023 badala ya tarehe 26 Aprili ambayo ni sikukuu ya kitaifa ya maadhimisho ya kumbukumbu ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Baada ya kusema hayo, napenda kuchukua nafasi hii sasa ni muombe mwakilishi wa mwenyekiti wa board ili aje azungumze na hadhira hii na kutufungulia warsha yetu kwa ajili ya kwa niaba ya mwenyekiti wa board. Nashukuru sana.
Mabibi na mabwana, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na upendo kwa kutupa uhai sote na kuweza kutukutanisha asubuhi ya leo kwenye siku hii muhimu sana kwetu kama familia ya Miliki Ubunifu, na natambua washiriki wengine wametoka sehemu mbalimbali za nchi. Nichukue fursa hii kuwakaribisha sana na kuwapa pole na safari ndefu, ukizingatia kipindi hiki ni cha neema ya mvua mikoa mbalimbali nchini. Naomba kutoa shukrani za dhati kabisa kwa waandaaji wa maadhimisho ya Siku ya Miliki Ubunifu Duniani ambao ni Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA, kwa kunipa nafasi ya kipekee kufungua rasmi maadhimisho haya ya Siku ya Miliki Bunifu Duniani. Mimi kama mdau mkubwa wa miliki ubunifu natambua maadhimisho haya yanaratibiwa duniani na Shirika la Miliki Ubunifu Duniani WIPO yalitakiwa kufanyika siku ya tarehe 26 Aprili 2023, lakini kutokana na kutoingiliana na maadhimisho ya siku ya kumbukumbu ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, waandaaji wametumia hekima na busara kuyafanya maadhimisho ya siku ya leo tarehe 28 Aprili 2023. Hongereni sana. Mabibi na mabwana, kama mnavyoelewa kuwa maendeleo makubwa popote duniani yanapatikana kupitia ubunifu. Bunifu au teknolojia hizi hutumika kutatua matatizo katika jamii na hivyo hurahisisha utekelezaji wa shughuli na matumizi mbalimbali kwenye maisha yetu. Nimefarijika sana kwa kauli mbiu ya mwaka huu ambayo ni wanawake na miliki ubunifu, kuongeza kasi ya ubunifu katika biashara, au kwa lugha ya Kiingereza, Women and IP, Accelerating Innovation and Creativity in Businesses. Nilipokuwa naingia kwenye ukumbi huu, nimeona wanawake mbalimbali wakionyesha bidhaa na huduma zao kwa kupitia bunifu mbalimbali za alama za biashara na huduma hataza, maumbo, ubunifu na hakimiliki. Nafikiri wote ni tumeshuhudia hilo. Hiki ni kiashiria tosha kuwa wanawake wameunga mkono kauli mbiu ya mwaka huu. Pia katika maadhimisho haya, wanaume wanashiriki katika matukio mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuonesha bunifu, kuratibu na kuchagiza mada na kutoa shuhuda za mafanikio. Mabibi na mabwana, nimejulisha na waandaaji kuwa washiriki wa maadhimisho haya wametoka sekta mbalimbali za miliki bunifu, ikiwa ni pamoja na Mahakama ya Tanzania, ofisi zinazosimamia na kuratibu miliki bunifu Tanzania Bara na Zanzibar, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Tume ya Ushindani, ofisi za mawakili, wafanyabiashara hasa wajasiriamali, wabunifu na washiriki wengine. Ni matarajio yangu kuwa sisi tukiwa wadau wakuu kwenye sekta ya miliki bunifu tutabadilishana uzoefu na kuzitambua changamoto hizo. Kwa vile wahusika muhimu wako hapa, kuanzia mahakama, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, BRELA, BPRA, COSOTA, COSOZA, COSTECH na FCC, ni dhahiri watazichukua changamoto hizo na kuziwekea mikakati ya kutupa ufumbuzi. Mabibi na mabwana, ratiba yetu ya leo inaonyesha kuwa kutakuwa na mada mbalimbali zitakazojadiliwa. Ni vema sote tukashiriki majadiliano ya mada hizo ili tuweze kujua taratibu za usajili na ulinzi wa miliki ubunifu. Pia tunaweza kujua hatua za kisheria zinazoweza kuchukuliwa dhidi ya wizi wa miliki ubunifu ambao ni tatizo kubwa kwa wakati huu, hasa tukizingatia maendeleo ya kisayansi na kiteknolojia, hususan eneo la kidijitali ambayo yamefanya dunia imekuwa kijiji kimoja, kijiji kiganjani. Mabibi na mabwana, kwa kumalizia, naomba niwashukuru sana Waandaaji wa maadhimisho haya, BRELA, washiriki kutoka taasisi za umma na sekta binafsi, kwa kutenga muda wenu adimu na kuja kushiriki nasi kwenye siku hii ya maadhimisho ya miliki ubunifu duniani.